Haujambo msikilizaji na mtazamaji, natumai uko mzima na uko tayari kwa somo letu la leo la Kiswahili. Somo hili ni la elimu ya watu wazima, kwani kwenye elimu ya watu wazima nimeweza kuandalia somo la nyakati na hali kwenye hali ya mazoea. Kumbuka somo hili ni marudio, kwani somo ambalo tumewahi kulisoma hapo awali. Na hapo awali niliweza kuwapa zoezi. Basi siku ya leo ningependa tujikumbushe hali na mazoea ni hali ipi, vile vile tuweze kuchambua ama kulifanya zoezi ambalo tulistahili kufanya hapo awali, ili uweze kuelewa namna au jinsi ulistahili kulifanya zoezi hilo. Basi nitaanza kwa kuweza kukuelimisha ama kuweza kukumbusha kwamba hali ya mazoea ni hali ambayo huonyesha kuwa jambo hufanyika kila mara. Je, ni mambo yapi ambayo wewe hufanya kila mara, kila siku, kila wakati? Kwa mfano, yaweza kuwa kuna mambo kama vile kupika, kucheza na kadhalika. Basi kumbuka hali ya mazoea hutumia ama vitenzi vyenye hali hii hutumia kiambishi ama huanza na hu. Vitenzi katika hali hii huanza na hu. Vitenzi katika hali hii huanza na hu. Basi nilikuuliza hapo awali ni mambo gani ama vitendo vipi ambavyo wewe hufanya kila mara, kila siku, kila wakati na kila wakati wowote. Basi tutaanza na kwa mfano wa vitenzi ama mfano wa kitenzi, kuna neno kama kupika. Kumbuka neno la kupika, neno ambalo hutendeka kila mara. Kwa hivyo tutasema hupika. Kwa mfano tuna hupika, tuna hucheza, tuna hufunza, mfano mwalimu hufunza. Tuna neno kama vile huandika, kwa mfano wa mwanafunzi kama wewe huandika. Vile vile wewe husoma, husoma. Vile vile tuna neno kama vile huendesha gari, kwa hivyo tutasema huendesha, huendesha. Na vile vile kuna neno kama vile husafisha. Kumbuka neno la usafi ni neno ambalo tutalitenda kila mara, kila wakati. Kwa mfano tuna neno lingine ambalo husali. Kumbuka tendo la kusali ni tendo ambalo hutendeka kila mara, kila wakati. Kwa hivyo badala ya kusema tupike ama tunapika, tunasema hupika. Tukumbuka hali ya mazoea itatumia hu: hupika, hucheza, hufunza, husali, huandika, husoma, huendesha, husafisha, huvaa na kadhalika. Kumbuka kuna mambo mengi kweli ambayo wewe hutenda kila mara, kila wakati na kila siku. Basi ningependa baada hapa tuweze kulichambua zoezi la hapo awali, kwani zoezi lile uliweza kuliandika vipi ama uliweza kulifanya vipi? Basi zoezi la hapo awali lilikuwa hivi: tunga sentensi ukitumia maneno haya, kwani ulikuwa ushapewa maneno ambayo yako kwenye hali ya mazoea na ulistahili kutunga sentensi ambazo ni sahihi. Kwa mfano, neno la kwanza tuna husali. Je, ulitunga sentensi ipi ama sentensi yako ilikuwa vipi kutumia neno husali? Basi kwa mfano tu ungeweza kutunga sentensi kutumia neno husali kwa kusema baba husali kila siku. Baba husali kila siku. Kumbuka inaweza kuwa baba, inaweza kuwa wewe, inaweza kuwa mama ama mtu yoyote, ili hali uweze kutumia neno husali. Kwa mfano, mimi husali kila siku ama yeye husali kila mara na kadhalika. Kisha mfano wa pili tulikuwa na neno hutembea. Hutembea. Je, sentensi yako ilikuwa vipi kwa kutumia neno hutembea? Basi tuweza sema yeye hutembea, yeye hutembea kwa miguu. Yeye hutembea kwa miguu akienda sokoni. Yeye hutembea kwa miguu akienda sokoni. Kisha tuna neno hupenda. Je, neno hupenda ulitunga sentensi yako kwa kutumia nini? Mimi Hupenda usafi. Manake ni kwamba jambo la usafi wewe unalipenda kweli, kwani kila mara, kila wakati wewe hupenda kuona mahali pakiwa pasafi, watu wasafi, ama nyumba ambayo ni safi. Kwa hiyo utasema mimi hupenda usafi. Kisha tuna hushiriki. Hushiriki kwa mfano utasema jirani yangu hushiriki kanisani. Jirani yangu hushiriki kanisani. Kisha tuna neno huvutia. Tuna neno huvutia. Je, neno huvutia wewe uliweza kuitunga sentensi yako vipi kutumia neno huvutia? Basi waweza sema chakula chake huvutia. Manake ni kwamba kila mara ama kila wakati ambapo yeye anapika chakula, chakula kile kinavutia sana. Kwa hivyo tuna neno usali, baba usali kila siku. Hutembea, yeye hutembea kwa miguu akienda sokoni. Hupenda, mimi hupenda usafi. Hushiriki, jirani yangu hushiriki kanisani. Kisha tuna neno huvutia, chakula chake huvutia. Basi ulistahili kutumia maneno yale kwa kutunga sentensi ambayo ni sahihi. Sentensi ile iwe fupi na iwe ni sahihi. Basi baada ya hapa nami ningependa vile vile kukupa zoezi lingine ambalo utaweza kufanya ili uweze kuzingatia vyema matumizi ya hali na mazoea kila wakati, kila mara. Zoezi lako la leo basi utaandika shughuli 10 ambazo wewe hufanya kila mara. Je, ni mambo yapi ambayo wewe hupenda kufanya kila mara, kila wakati? Basi wakati ambapo utaweza kukumbuka ama utaweza kumbuka mambo yale ambayo wewe hupenda kufanya kila mara, utaweza kuandika pale. Kumbuka kuzingatia huu ambayo itatuonyesha kwamba ile ni hali ambayo ni mazoea ama ni vitendo ambavyo wewe hufanya kila mara. Basi kufikia pale, baada ya kuandika maneno yako 10, tutakuwa tumefika mwisho wa somo letu la leo la Kiswahili ambalo lilikuwa marudio ya somo la hapo awali ambapo tumeweza kujifunza hali na mazoea. Asante sana kwa muda wako, asante kwa kunisikiliza na uwe na wakati mwema.